Angejua kuna mtu amemfunga mikono ulimwengu wa roho, maana hata akienda kuzitafuta fedha hatazipata. Nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu amekuja akafunga siku 40, asianze tu, maana hakuwa na dhambi, ametoka mbinguni kuwaokoa watu. Tena kwa nini aingie polini kumtafuta Mungu? Mfumo. Mfumo. Wenzetu walipojua mfumo hawakuhangaika. Hawakuhangaika kufanya mambo ya Mungu. Leo hii mtu akitoa milioni naona ni mtoaji. Sio kweli. Wenzetu walipojua mfumo ya kwamba ukimtanguliza Mungu yote unazidishiwa. Yote unazidishiwa. Waliuza mbao viwanja vyao, mali zao, wakakaa kanisani. Leo hii nani anakaa kanisani kwa sababu ameuza nyumba yake na mali zake? Kanisa la mwanzo lilitoa kwa namna ya ajabu. Leo hii wewe ukitoa watu wanasema unatapeliwa. Kwa nini sadaka zinapigwa vita? Kwa sababu ni mfumo wa kuwainua watu. Chochote kitakachowainua watakatifu kuliko wa mtaani kitapingwa hata kwa njia ya ujinga. Kwa utakuta naye mtakatifu anapinga sadaka. Lakini sadaka zimezidi. Kabisa anajua hajatoa fungu la 10, akidaiwa fungu la 10 anasema sadaka zimezidi. Ni mfumo anaojua kabisa 10% ni ya Mungu. Yaani wewe unakumbushwa na mtendakazi toa fungu la 10, unasema wanafuatilia sana fedha zangu. Kuna mambo ukiwa sehemu lazima ufuatiliwe. Hata ukiwa shuleni kama hausomi watakufuatilia usomi. Ukiwa gerezani kama haujavaa zile uniform watakufuatilia uvae. Umeingia kwenye mfumo wa kanisa. Kanisa ni ufalme wa Mungu. Na ufalme huo umeagizwa hata kama hatutaki. Unajua shetani amelindima akili za watu, wanapingana na sheria ya Bwana kwa mtazamo. Anasema utangulizeni kwanza ufalme wa Mungu. Utangulize kwanza. Alafu hayo yote utazidishiwa. Yote utazidishiwa. Ngoja nisikilize. Hakuna jambo ambalo shetani atataka ufunguke kama ufahamu wa kiroho. Kwa sababu wale walio nje, wewe uko kanisani sasa hivi, usifikirie wampendi Mungu, wamefungwa tu ufahamu. Kuna namna wanatazama mambo ya kanisa. Na wewe sasa uliye kanisani naye anakufunga kwa level yako. Kuna namna utazame uchumi, usiutazame kibibilia ili usiinuke. Kuna namna utazame mahusiano, usiyatazame kibibilia ili usiwe na familia bora. Kuna namna utazame utumishi. Ndio maana hata katika Malaki 3 analalamika, anasema wamejengewa mfumo, wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Ndio unaosha kiti kanisani, ndio unawasimamia wengine, lakini unajua kabisa hakuna faida. Ndio maana ukiitwa kwenye interview unaweza ukawahi na ukawa na nidhamu. Lakini kanisani huko tayari uende hata pasipo kuoga, kwa sababu unaona ni sehemu tu, ni kama niendeende bwana, wamenipitia tena. Ni sehemu ambayo haina mashiko kwako, moyo wako haujashikwa kwamba kuna uzuri, kuna wema, kuna faida, kuna mafanikio. Ndio maana kati ya maombi ambayo Paulo aliomba, aliomba macho yatiwe nuru, tupate kujua. Macho yatiwe nuru. Yesu mwenyewe anasema katika kanisa la mwisho la Laodikia, anasema hivi, nitakupa dawa ya kujipaka macho. Kuona nafsini anamaanisha tafsiri unayokuwa nayo juu ya mambo. Mithali 23:7 anasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Hiyo kuona nafsini ni namna ambavyo unatafsiri vitu.
Namna ambavyo unatafsiri vitu. Sema Yesu nisaidie. Pokea uvuvio wa roho ya ufunuo na hekima. Uanze utafsiri vitu vinavyotakiwa. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ezekiel 28 kuanzia ule mstari wa 12 anamwongelea kerubi afunikae. Nitaanza kuongelea huo mfumo, nimuongelee kwanza shetani kidogo. Lucifer, nyota ya asubuhi. Anaongelewa ya kwamba alikuwa anatawala. Ukiona nchi anayotawala ni kama nchi tu ya Tanzania. Inatajwa ile nchi, watu walijua wanamtawala, lakini kumbe wanamtawala mwingine. Lakini anataja sifa ambazo watu wengi hawajajua. Anasema Lucifer alikuwa amewekwa kwenye mlima wa Mungu, na kwenye ule mlima huko mbinguni kulikuwa na moto, na ule moto ulikuwa kwenye makaa ya moto. Alipokuwa anatembea, Biblia inasema hawakuwa na vinanda wala na kununua magitaa. Magitaa alikuwa nayo ndani na vinanda na kila nini, kinubi, kila kitu alikuwa nacho. Kwa wakitaka sifa, kwa sababu Mungu hawezi kujiabudu, kazi mojawapo aliyoomba malaika ilikuwa kumwabudu. Wakitaka sifa mbinguni, ilibidi atembee kwenye ule moto. Ule moto unainua vile vinanda, vile vinanda vinashusha uwepo. Unisikilize, hii itakusaidia. Leo hii kanisa halitembei kwenye moto, linataka lipige vinanda, linataka lihubiri, linataka litoe. Na hiyo ukisoma mfumo unaendelea, kwa sababu nafasi ya Lucifer tulichukua sisi, ndio maana shetani anamchukia mtu sana. Ile nafasi aliyokuwa nayo shetani ilikuwa ni nafasi ya kikuhani na ufalme. Ndio maana ukisoma katika Isaya 14 anasema alitawala miji akaifanya ukiwa, ametikisa falme. Sasa alitembea katika mawe ya moto. Yale mawe aliyokuwa anatembea ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo leo hii tunasema anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huo ni mfumo mojawapo ambao umekufa ndani ya kanisa. Kama utafanya chochote pasipo msukumo wa moto wa Roho Mtakatifu, kila kitu hakitaleta feedback njema. Kwa lugha nyingine, narudi pale, anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Manake kama unafanya kitu under influence, chini ya uvuvio wa moto, utajikuta ya kwamba kina matunda, kitazaa uhai fulani kwenye maisha yako. Na ili uwe na moto unahitaji mazingira ya kuishi katika dhabihu. Leo hii watu hawataki kujidhabihu. Mwingine hata kubeba Biblia hataki. Yaani tu hii kubeba Biblia kanisani hataki. Mwingine hata kutembea kwa mguu akikosa nauli hataki. Sadaka ndio inashusha moto. Maisha ya kujidhabihu ndio yanashusha moto. Ukisema mtu huyu yuko fire, maana yake kuna namna anajitoa sadaka mbele za Mungu. Lakini huo mfumo wa msalaba watu hawautaki leo. Hawautaki leo. Nani leo atawahi ibadani kwamba nijidhabihu nikaiombea ibada? Huwezi ukawa kama mtu aliyechelewa. Nani leo anajidhabihu ya kwamba niwabebe watu wawili, niwalipie nauli waje kanisani? Huwezi ukawa kama mtu ambaye atakuja tu atoe sadaka. Lazima uchumi wako utakuwa na matokeo tofauti. Nani leo anajidhabihu?
Biblia inasema Mungu wetu ni moto lao, na anataka watu wake pia nao wawe moto. Huu moto huu baridi litakutapika. Anakutapika wapi? Sio kwamba utakufa. Anakutapika kwenye mfumo wa kufanikiwa. Anakutapika kwenye mfumo wa kuheshimishwa. Anakutapika kwenye mfumo ule aliyosema amekuhesabia haki ili akutukuze. Ukisoma Warumi 8 anaongea jambo la ajabu sana. Anasema aliowaita tangu asili amewahesabia haki ili awatukuze. Leo hii nikuulize, anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, unajua hata kuna watu wanalala ibadani, hawezi kutoa mwili wake ukafanya mawazo yake yapokee neno la Mungu. Kuna watu hawezi kutulia ibadani, lazima atoke nje, ataangalia WhatsApp, anaenda toilet, anaenda kushangaa kijiji hiki, jamani, nani leo amevaa gauni ya nani ya blue? Yaani hana utulivu, yuko tu na akili yake imekaa kibaraza la watu wenye mizaa. Hata ukimwambia abudu mikono anaona ni kitu cha usumbufu sana. Hayuko katika hali ya kujitoa amtumikie Mungu. Hayuko katika hali ya kujitoa. Mwingine hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, unakuta unaweza washangaa hasitikie. Hata usema amen, hawezi kujitoa usema amen, maana moto umekufa ndani yake. Sasa wakati moto umekufa, unataka mambo yabadilike, hayawezi kubadilika, kwa sababu kazi ya kwanza ya moto ni kubadilisha. Wewe hapo ukipitisha kitu chochote kwenye moto kinabadilika, iwe dhahabu iwe andazi, linabadilika. Kwa kama utakuwa na moto, una neema ya kubadilisha hali ulio nayo. Kama ni nzuri itakuwa nzuri zaidi, kama ni mbaya itakomeshwa. Hujanielewa ninachokisema? Lakini moto unalinda, kama ambavyo unaona moto unalinda, unalinda moto, moto unalinda kabisa, moto unalinda. Utalindwaje mambo yako? Mambo yako yatalindweje kama hauna moto wa Roho Mtakatifu? Msimamo wako utalindweje? Ahadi ulizopewa zitalindweje? Kuna baraka unapewa, mashetani wanaziona hivi, wanaanza kuziondoa haraka sana kama hamna moto. Ukisoma Zekaria 2:5 anasema nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka. Lakini leo watu hawatembei na mfumo wa kujidhabihu ili kutunza moto. Biblia inasema na moto usizimike madhabahuni. Kwa imani yako inaamshwa na moto. Unyenyekevu unaamshwa na moto. Pendo la Kristo linaamshwa na moto. Leo hii nikikuuliza umemshuhudia mtu lini akaokoka kwa njia ya kinywa chako, utaona unavyoenda jehanamu. Maana ukiacha kuwatafuta waliopotea, wewe mwenyewe umepotea. Huna moto wa kutafuta roho za watu, huna. Umekaa tu kwamba wewe unaenda kanisani, lakini hujui dalili moja wapo, kabla hujazini, kabla hujafanya chochote, kinachoonyesha upo kwenye njia ya upotevu. Unapoacha kuwaleta waliopotea, wewe mwenyewe umepotea. Hapo sasa unasema hiyo sio kweli. Njia ni nyembamba. Usifikiri Yesu alisema kirahisi. Tawi lisiyozaa. Unafikiri unazaa nini? Nguruwe au watoto wako? Hakuongelea uzao wa kibinadamu au wanyama. Anaongelea uzao wa kuokoa roho za watu. Kuna watu wana miezi 6, wana mwaka mmoja, hana hata mtu wa kumlea kiroho. Maana yake huyo hana moto wa kuzaa matunda. Sasa lifuatilie neno linasema usipozaa matunda unakatwa. Na ukikatwa anasema unatupwa wapi? Unatupwa wapi? Wapi? Eti mbinguni. Unatupwa wapi? Aha. Hebu muulize mwenzako, usimwonee aibu, mwambie we, kuna watoto unawalea, nani ameokoka wiki hii? Hataki hata ugeuka. Simona, yani hata kujidhabihu ageuke hataki.
Mwambie tena, unawazaa watoto wa kiroho. Sasa ukikosa moto, kwa mfano moto wa kuzaa matunda, unaanza kutokuwa mtu wa kujibiwa. Yohana 15:6 anasema nimewaweka ili mwende mkazae matunda, matunda yapate kukaa, ili lolote muombalo Baba wajibu. Kwa ukienda kwa nabii akuombee afu uzai matunda, hakuna majibu. Aha. Nisikilize. Kwa unaanza kuwa na roho ya Kaini. Baada ya sadaka ya Kaini kukataliwa, maana ilikuwa sadaka ya ovyo isiyozaa, Kaini akawa mtu wa kutangatanga. Leo hii Wakristo wengi ni watu wa kutangatanga. Wanafikiri kwenda pale sehemu ya maombezi na pale atapata kama amzalii Mungu matunda. Sio vibaya kwenda sehemu ya kuombewa pale na pale, ila hakikisha mfumo wako ni mfumo ambao kama utaombewa na mtumishi wa Mungu unakuruhusu wewe kujibiwa. Watu wanafikiri Mungu tu anajibu maombi, basi kila mtu angekuwa analaa leo, kwa sababu anasema ombeni mtapewa, kirahisi tu. Lakini omba uone, omba hapo, omba kama utapewa. Unajiuliza, Mungu ni mwongo? Tito anasema hapana, Mungu asiyeweza kusema uongo, aliahidi na alichoahidi atafanya. Kwenye Hesabu anasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Na kuna ahadi za ajabu sana amesema, kama ukisoma Yohana 14, Yohana 14:14 anasema mkiomba lolote kwa jina langu nitawapa. Lakini omba leo lolote kama utapewa. Kwa utajua alichokisema hata kama ni ahadi kina agizo, na lile agizo linakuingiza kwenye mfumo fulani. Kwa una ahadi ya kujibiwa chochote, ila lazima uingie kwenye mfumo wa agizo ili ujibiwe. Na mioyo yetu ikianza kubadilika, ukiwa unakuja kanisani, Baba nipe uchumi mzuri ili nikutumikie, ni rahisi sana ujibiwa. Lakini wengi tunataka uchumi ili tuwe na vitambi. Wengi tunataka uchumi ili watu watuone ni maarufu. Huwezi ukajibiwa. Ukilenga ufalme ukawa na nia ya Kristo kwamba nataka uchumi ili nibarikiwe, ni rahisi sana Mungu kufanya. Nataka mwenzi sahihi ili nisimame vizuri kwenye wito, ni rahisi sana. Kwa sababu hata kama wewe sio mchungaji, uliitwa ili umtumikie Mungu. Kama atakuponya ni ili umtumikie Mungu. Alipomwambia Farao, hakuambia kwamba waache Wanaisraeli, waache Wanaisraeli wawe huru, ili wawe huru. Alisema waache wawe huru ili wanitumikie. Lengo la wewe kupata uhuru wa mafanikio ni ili umtumikie Mungu. Usipojua lengo utarudi kwenye shida. Ndio maana anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mfumo wa kufanikiwa kimungu ni ili umtumikie Mungu. Kwa sababu kwa nini akufanikishe ili uende ukatende dhambi? Kwa nini akufanikishe ili uache usali? Kwa nini akufanikishe ili uwe na kiburi uanze kuwaonea wengine? Hapana, Mungu akufanikishi ili uanze kuwaonea na kuwanyapaa wengine. Anakufanikisha ili umtumikie. Kama hautajua mfumo wa kufanikiwa, hautapisha siku zako kumtumikia Mungu. Na wengi hatuko tayari kumtumikia Mungu. Kwa sababu sehemu nyingi za makanisa wanatufundisha hata hizi za maombezi kwamba unaweza tu ukaombewa uende uende. Hauwezi ukaombewa uende uende. Maisha yako sio ya kwako. Sio ya kwako. Mfumo wa Mungu ni kama tu wa wanadamu. Unapowatumikia watu ndipo unapewa vitu vya kwao. Watakupa kama ni mshahara, allowance watakupa unapowatumikia. Unapowatumikia, ukiwaletea nyanya kutoka kijijini zikawa nzuri kuliko za yule wa mjini, umewatumikia, umejidhabihu zaidi. Oh, utapata zaidi, utapata zaidi. Ndivyo ilivyo katika Mungu. Umejiposition kwa namna ipi kumtumikia Mungu? Kwenye maisha yako lazima ujue. Lazima ujue, hautashinda hata ibadani. Ukijua hata kumtumikia Mungu ni kuabudu. Kuabudu ni kumtumikia Mungu. Huwezi ukasema kichwa kinaniuma. Huwezi ukasema mgonjwa amenitembelea sitaenda ibadani. Huwezi. Kuna vitu lazima uvifanye ili lazima upate matokeo fulani. Ulimwengu huu wa kikaidi unajua chochote kinakuja vyovyote. Chochote hakiji vyovyote. Vitu vinasababisha utokea. Lazima uvisababishe. Na ili uvisababishe, Lazima ujue sheria ya cause and effect. Lazima ujue nguvu ya kusababisha na kutokeza. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa shetani alikuwa anatembea juu ya mawe ya moto. Na yale mawe yalikuwa anatembea kwa ajili ya nini? Kuactivate vitu alivyopewa na Mungu. Kama umepewa kipawa, akili, huwezi ukavitumia vikafanikiwa. Ngoja nikwambie, shetani ana moto anaowafanikisha watu wake. Hata ukikataa shetani hana moto. Waefeso 6 anasema tukizima mishale ya moto ya yule mwovu. Kwa naye ana moto kama Mungu alivyo na moto. Kama mtu atafanikisha kukuangusha kwenye uasherati, alikuwa na moto huo. Haji mtu tu akakurupuka kuja kubaka. Haji tu mtu akakurupuka kuja kuchongea kwa nani? Kwa bosi, kama hakuwa na moto wa pepo fulani. Lazima kuna moto ulimfanikisha akuharibu kwa namna fulani. Sasa nisikilize, tunapo insist moto ni kwa ajili yako mwenyewe. Tunaposema lazima uwe na moto wa Mungu ni kwa ajili yako mwenyewe. Kuna moto ukiwa nao, hata kikao kilichokaa vibaya watagongana wenyewe, watachanganya lugha wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu moto wetu ambao Mungu ametupa ni moto unaokula moto, a consuming fire. Leo hii Wakristo hawana msukumo wa kufanya kazi zao. Anaenda kanisani tu kuomba. Hawana mfumo wa kufanya kazi. Kwa nini? Shetani anataka akucheke kwamba endelea kuomba lakini kazi usifanye, ili watu waseme Mungu wake yuko wapi. Lakini kama utakuwa na moto, moto una hekima ndani ya kufanya. Unapoomba unajua nini ufanye ili Mungu ajibu unachokiomba. Nisikilize sasa. Very important. Shetani anataka usulie, anataka usitulie kwa sababu anajua upo kwenye mfumo ambao utaonewa. Lakini kama utaanza kubadilika ukajua upo mfumo unaotawala tofauti. Kwa tunachokupa kanisani kinakuingiza kwenye mfumo wa kufanikiwa sehemu ambayo usingeweza. Okay. Kwa lugha nyingine, hapa duniani huwezi kufanikiwa ukiwa unamtegemea Yesu. Huwezi mpaka umeingia kwenye huo mfumo wa Yesu unayemtegemea. Ndio maana Wakristo wengi wanapata matatizo, wanaishia kumtegemea Yesu, hawaingii kwenye mfumo wa kumtegemea Yesu. Hujanielewa ninachokisema. Sema amen. Ukisema nimeokoka, ingia kwenye mfumo wa watu waliookoka wanaofanikiwa duniani. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukakuta si wote wanafika kanisani, ila wote labda ni watu wa kanisa hilo. Sio wote wanatoa sadaka. Hata tukisema tuombe, tuombe, tuombe taifa, taifa liko kwenye hali, unaweza kushangaa mwingine anajikuna aombe kwa sababu yuko kwenye mfumo wa kutoamini. Lakini Mungu alitamani kanisa liwe na sura hii moja. Liwe na sura hii moja. Kama kutii basi tunaenda kama wanajeshi pap, mguu mbele, wote mbele. Huu mfumo wa kutoaminiana wa Kristo unatoka wapi? Ni kwa sababu ya falme zinazotawala. Zinataka kumeza wa Kristo. Na mfumo wa kwanza ambao utakusaidia ni imani unayokuwa nayo. Yesu anasema nitakaporudi nitaikuta imani. Yaani hata ukitaka unisikie upokee leo, uione ibada yako nzuri, ni imani ulio nayo. Ndio maana Mungu yuko tayari hata uingie kwenye ajali. Wengine wamepata ajali mbaya ili waponywe, imani zao zirudi. Wengine wamepata matatizo ya kutisha ili Mungu tu arudishe imani zao. Yuko tayari uingie kwenye matatizo ili imani yako irudi. Kwa kuwa imani yako ni ya thamani, ni ya thamani sana mbele za Mungu. Lakini leo tunapoteza imani kwa namna rahisi sana. Rahisi sana. Maneno ya watu, Mazingira ya matatizo tunayokuwa nayo yanaiba imani zetu. Ukiona ufalme wa giza una tabia hii ya kujua utapata wapi haki. Okay, wewe unatoa sadaka, kila atoae upokea, lakini kwa nini unapotoa haupokei? Biblia inasema katika Waebrania 11, Habili alitoa kwa imani. Kumbe unachotoa mara nyingine hata unaona aibu. Umeshika fedha, we mwenyewe unaionea aibu, unapita mbele haraka haraka, jamani, nipite mbele pale, wamekusanyika wengi, ndio nikatoe. Uwezi ukatoa fedha hii peke yako, hiyo ukatoa mwenyewe hivyo, kwa sababu hata unachoitoa huna imani nacho kwamba ni cha heshima, huna imani nacho. Yaani we mwenyewe unajua unatoa change. Alafu watu wakisema mbona ubarikiwi mwe, na mimi sielewi, yaani kanisani kwetu sijui kuna shida gani. Lakini Biblia inasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Kama una haki ya kubarikiwa unachotoa, lazima ukitoe kwa imani. Kama una haki ya kujibiwa unachoomba, lazima uombe kwa imani. Kama una haki ya kubarikiwa ibada uliohudhuria, lazima ile ibada ushiriki kwa imani. Ah, hujaelewa. Kwa hawa wana mfumo wa kukuruhusu. Oho, ametutoroka mtaani eh. Sasa mfumo wetu wa kuwakamata wa kanisani wawe sawa tu na wa mtaani ni upi? Tuwaondolee imani kwa Mungu wao. Kwa unakuja, unaweza hata ukalala usingizi, unaweza ukawa unawaza nika.